Live already on TikTok. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, karibu sana, tuko live on Bishop Elijah DM Gitene Facebook, TikTok na pale YouTube. Kwa hivyo kama haujafika kwa hizo platform, kindly fanya kitu. Na kwa sababu pia leo hatutakata hii video zetu sana, pia tutakuwa na daktari ambaye tunaendelea kumtafuta, tukimpata our team itaorganize tuweze kucommunicate. Lakini Bishop, jana tulikuwa tumefikia mambo na kuzaliwa na si mara ya pili. Na kwanza salimia watazamaji hapa, alafu tuweze kuendelea na mada ya siku ya leo.
Yes. Watazamaji wetu, karibuni sana, ninawasalimu na ninawapenda, na tulisema ya kwamba kuliko kukaa pasipo kuongea, tuongee, tusaidiane. Na sisemi ya kwamba the points zile tuko nazo ndizo kamilifu, but tunachangia ni kwa sababu katika wingi wa maongeo huleta kitu tunasema ni wisdom. Yeah, wisdom huzaliwa wakati watu wanaongea. They can argue for a certain young day, but pale pale katika those arguments wanatoa kitu kinaitwa hekima.
True.
Yeah.
Okay, daktari. Sijui kama mitambo yetu ya call itatuallow, sauti iko chini kidogo. Nafikiria nataka tu utakuwa na sisi usikize, alafu utatu advise pale ambapo utatusaidia. But we are also live on Facebook, we are also live on YouTube. But our topic still ni childless marriage. Eh? So utatusikiza tu kidogo alafu utatusaidia, you will give us some causes because hatukuwa tumezungumzia like what are some of the causes, alafu pia utatupea some remedy ya kitu kama hiyo. Salimia Bishop Elijah kwa sababu wewe pia ni Elijah pia. Nimesikia anakusikia lakini nasikia sauti sijui ni network iko na shida.
Hi, morning to you. Yes.
Okay. So kitu ndafanya I will invite you, sijui ni kuinvite TikTok ndio tuweze nasikia sauti yetu ni kama inatukata kidogo. Let's try wacha washare TikTok. So Bishop, tulikuwa tumefika pale ambapo tunazungumzia mambo na kuzaliwa.
Yes.
Na ukasema ni vizuri tuzungumze mambo haya, na jinsi ambavyo mpenzi mtazamaji Bishop ameweza kusema ni kwamba kuna dimension tofauti ya kuzungumzia mambo haya. Hakuna mtu mwenye anaweza sema ako correct kwa direct kitu fulani. Ni kuchukua maoni hapa na maoni hapa, alafu inakuwa iko sawa. Kwa hivyo Bishop, na tunaendelea, alafu tutamtafuta tu daktari tu polepole.
Yeah. Yes. Jana kuna mambo tuliongea kuhusu yani wale watu ambaye hawajafanikiwa kupata watoto, na unajikuta ya kwamba watu wameoana. Jambo namba one ya kujiuliza ni vile tu tulisema, nilioa kwa nini? Ndio watu wanasema ya kwamba nimeoa ili niendeleze mambo ya kujenga nchi na ama kujaza nchi yani watu wangali pale ambaye Biblia inasema ya kwamba ongezekeni na mjaze dunia, na ni vizuri, lakini kama hautafanikiwa, je, is it a enough reason ambayo unaweza simamisha na useme ya kwamba mutaachana? Mimi kwangu ningesema la. Ni kwa sababu ndoa iko na mambo mawili. Number one, mke na mume wanashikamana wakiwa tu wawili. Mambo ya watoto ni production ya ndoa yao, na ni nzuri kwa sababu ndivyo Mungu alikuwa amepanga. Lakini yani kukosa watoto hakumaanishi ya kwamba watu waachane. Na hapa tumepata shida kwa sababu ya presha ile tunapewa na wazazi. Umeoa mwaka miezi 4 ikipita, unasikia mama amekuita, Ati mbona sioni dalili? Alafu tena unakaa mwaka moja, naye baba anaitana, "Kijana yangu, kwani kunaendaje?" Unakaakaa, timu inazidi kuexpand. Ukimaliza miaka 2, ndugu zako ama dada zako wanaingia mahali pale, yani mambo inaenda hivyo na inaleta pressure.
True.
Maauntie wanaingilia na watu yani wa kijiji nao wanaanza kuongea. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba haya si mambo inastahili kustua mtu vile na ama kuleta pressure. Na niseme ya kwamba unaweza kupenda mke wako hata kama hazai. Unaweza kupenda mume wako hata kama hazalishi. Na mambo haya yote ni vyema kuyaangalia. Upendo, nilisema, si kile kitu ambaye mtu anatarajia sana ama kutegemea. Upendo ni commitment.
True.
Unaweza kuona mtu ni mzima, awe msichana mzima, lakini ameoleka na mtu ambaye hajiwezi kimwili, hana mikono ama hana miguu, hana macho, yani hivyo. Na unaona hawa watu wanapendana sana.
True.
Na tunasema hii mambo yote, mambo yote yale ambayo yanakuja kwa maisha yanatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Mungu.
Okay, Bishop, asante. Pole kukukata kidogo. Naona ni kama tumempata daktari. Daktari, karibu. Nimeona OCS wa Mugoiri pia karibu sana. Wa Mugoiri. Pole for that. Alafu nilikuwa nimepata wiki kiongozi wa vijana Kerry Edwin. Thank you for joining. Daktari.
Yes, sir.
Okay, karibu sana. Hebu salimia Bishop kwanza. Amesema tukutafute na tumekupata, ndio tukaribishe wengine tuzungumzie swala la childless marriage. Karibu.
Okay. Hello, good morning, Bishop.
Hi, good morning to you.
Yes, good to see you.
Happy to see you so.
Yes, thank you. And we thank God for this morning as we share on this topic. It's a nice topic and tutashare tusaidiane kwa sababu najua we have people who are suffering from the same.
Okay.
Yes.
And from the insights yenye tutashare leo, tutasaidia mtu mahali.
True. Okay, Nakuru kuko aje? Unajua tumesahau kukuuliza mambo ya Nakuru kwa sababu Bungoma tuko salama, Bishop ako poa pia.
Nakuru kuko salama. We are blessed with rains.
Wonderful.
Yes.
Okay.
And we thank God for everything.
Yeah, ndio nikuruhusu tusikize tu, ndio utatusaidia mbeleni tuendelee. What are some of the causes ya mtu ya kwamba Bishop jana alituambia somebody can be totally barren or anaweza kuwa totally hawezi akazaa, either mumsaidie. So what are some of the causes kama mbili, alafu ndio tuweze kukaribisha watu kama Kerry, Edwin, Irene na OCS wakuwe karibu sana. What are some of the causes ya kuwa ya kwamba hawezi ukazaa completely? Okay, sawa. Bishop, tunaweza endelea.
Sasa kile kinatusumbua sometimes hata si kati ya kijana na mke wake. Kile kinatusumbua ni influence. One, influence ya tradition. Traditions zetu sometimes zinaleta shida. And number two, our nuclear family members inaleta shida.
True.
Hawa ndio wanaleta those influence. Na kuchukia mtu hakumaanishi, yani hakusaidii. Ni kwa sababu haubadilishi. Mtu akiwa katika shida anastahili kufanya namna gani? Anastahili kukumbatiwa, si kutengwa, si kuongelelewa mambo yake na mambo ya namna hiyo.
True.
Kwa hivyo mimi kile ningesema ni kwamba mtu hata kama hana mtoto anastahili kupendwa.
True.
Yes.
Okay.
Sawa, ni maoni mazuri. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia swala la childless marriage. Nyinyi ambao mnatufuatilia pale Facebook, YouTube, mnaweza tuandikia maoni yenu. Wale ambao wako na private messages ama zile ambazo pengine wataki iwe public, mnaweza tuandikia pale kwa WhatsApp, namba zinapita pale kwenye screen. Na Bishop ameweza kuzungumza kitu kizuri hapa. So Bishop, kuna jana wakati tulizungumzia mambo na childless marriage, kuna watu walikuwa na issue na solution ambazo tuliweza kuzitaja na wakasema tutazuiaje sasa, kwa sababu umepea rafiki yako akuzalie, tutazuiaje sasa mke wako ama your girlfriend na huyu jamaa sasa hawatakuwa wakipatana? So how will we manage it? Because that hiyo ni bond, na kuna wakati ulitufundisha mambo na soul tie. Hii bond tutaivunja aje ya kwamba sasa hawatakuwa, huyu hatataka kujua mtoto amefikisha miaka ngapi, si umlete nimuone. How will we do such things to avoid wasipatane tena?
Jambo lolote tulisema ya kwamba liko na matokeo yake, na ushauri wangu nilisema ya kwamba ni ile tunasema into bracket, si ya kwamba tutumie hiyo njia, lakini nilitoa maoni na nikasema ya kwamba okay, soul tie inakujaka kwa sababu ya maongeo yale tuko naye. Soul tie haiwezi kuja kwa sababu tu mumeonana na mtu, mumelala na yeye, ati useme sasa kuna soul tie namna hiyo. Soul tie mara nyingi inakuja kwa sababu ya the vows, yani zile nadhiri tunaweka na mambo kama hayo.
Okay.
Na ndipo nilisema ya kwamba kuna mambo kabla ya kuamua kufanya jambo angalia sana.
Watu wakae chini.
Yes. Na msiwe na haraka ya kufanya mambo, msiwe na haraka ya kuamua.
True.
Na pale pale ambaye yani haraka haihitajiki, usiwe na haraka ya kuamua kufukuza mke wako ama kuacha bwanako kwa sababu ya kwamba hamupati kile ambacho maybe mlikuwa mnatarajia.
Okay, Bishop, daktari, kama unatusikia unaweza tupea sasa some of the causes ya ambazo zinafanya mtu hawezi akaweza kuzaa. Sijui kama unatusikia.
Yes.
Yeah.
Unanipata?
Uko sawa, unaweza endelea some of the causes.
Okay, causes to ni both for both male and female.
Yeah, yeah.
Okay.
And for tunaweza anza na female, yeah, whereby ya kwanza ni ovulation disorders.
Okay.
Aha. Kila lady, every lady has this time in a month yenye anastahili kuwa anapata hiyo mwezi ama menstruation. Fine. And when that happen means hiyo cycle haikuwa hakujifungua, that's why anapata menstruation. So there is ovulation yenye ina lead to menstruation. So if there is a problem with ovulation, ako na shida. Some of these problems ni kama
Umemute mic, eh? Okay, Bishop, jana wakati tulikuwa nazungumza umekuwa unaeleza ya kwamba watu wanafaa kukaa chini na waweze kuzungumza na who should, ni nani wanafaa kuwa involved kwa haya mambo, kwa sababu Bishop, mimi huwa nakuwa na wasiwasi wakati watu wengi wanaingia kwa conversation.
Yes. Exactly.
Ni nani anafaa kuwa involved? Tuseme mimi nimeamua kuzaliwa kama leo, nafaa kuita nani na nani? Because tuko hapa mpenzi mtazamaji, na mimi kukumbusha hii show, the main idea kuleta hii show ni kusaidiana, kufunzana na kuelimishana na kuchanuana. Ni nani wanafaa wakuwe kwa hii conversation?
Unaona hii maisha ambayo tunaishi, when we talk about this issue ya kwamba tuko na challenge, mimi na mke wangu tuko na challenge, kama sio mzozo uko katikati, we are not supposed to involve anyone. Sisi wawili ndiye tunaweza kaa chini to agree ya kwamba yes, tuko hivi na hii challenge ni yetu, na uzito ule ninapenda mke wangu naye, na yeye ule uzito ambaye ananipenda naye, ndio unaweza kuwa the foundation ya kile ambacho tunaongea.
Na watu wameishi hivyo.
True.
Na kile ningesema ni kwamba issue ya namna hii ya kwamba hatufanikiwi na watoto, hata kabla ijulikane na wazazi, hata kabla ijulikane na marafiki, sisi wenyewe mzigo ni wetu, na si vyema mume kurushia mke blame na kuanza kumwambia hapana, wewe ndiye shida hii imetoka kwenu, kwetu hatujawahi kuwa. Na nimeona hii mizozo ikiwa mingi sana.
True.
Kuna rafiki yangu moja walizozana na mke, anamwambia wewe hata yani hauna heshima kwangu, hata watu wetu wanashindwa nilikuoa kwa nini? Na the last minute alimfukuza. Alipomfukuza huyu msichana alienda, na kwa bahati nzuri na watu watashindwa nimesema bahati nzuri kwa njia gani, kwa sababu wangetarajia as a bishop niseme kwa bahati mbaya.
True.
Kwa bahati nzuri akakutana na rafiki yake wakaongea, na unajua mtu kama amejeruhiwa, yani emotionally, akute mtu ambaye anamkumbatia, especially upande wa wamama, anaweza katalia kwa hiyo kifua. Na kwa bahati hiyo mzuri yani wakaenda mpaka wakafika mahala ambapo sasa wanasema nao chakula kiive, na huyo mama alipata mimba. Alipopata mimba, swali yangu ni yule mwanaume ambaye alikuwa amechafua jina ya huyu ameambia watu wao, mimi sina shida, aliye na shida ni huyu mke wangu na mambo kama hayo. Sasa ameenda amepata mimba, halafu mambo itakuwaje?
True.
Kwa hivyo kabla ya kufika kipindi cha kuchafuliana majina, hawa watu wanastahili wakae pamoja, na kile kitawawezesha kukaa pamoja ni upendo uko namna gani? Na tulisema kupima upendo ni kupenda mtu without any condition, inclusive. Hata kama utakuja kwangu na ukose watoto, nitaendelea kukupenda. Hatuoani kwa sababu ya watoto. Watoto ni vitu vinakuja, ama ni jambo linakuja na kisha baadaye tena litaondoka. Ni kwa sababu let me tell you, na hapa sijui watu watanielewa namna gani. Watoto sio permanently wako, though ni vizuri. Na hata wale wazazi ambaye wanajinyima sana. Najua kuna wazazi yani amejifunga kabisa, hawezi tumia yeye this or that, anakaa maisha ya shida ati kwa sababu ya watoto.
Wasome.
Si mambo ya kusoma, kile wataachia watoto. Na hata utajinyima ufanye kazi na ununue hata shamba kubwa, hata vitu vingi, ati ndio uachie watoto. Siku ile utakufa tu, kesho yake wameanza kutangaza. Na kwanza iwe walikuwa wanasikia ukisema na hii kitu sitaki mtu acheze naye na sitaki iuzwe hata kama nitakufa. Alafu unajua yani especially upande wa Wakikuyu wanaamini ya kwamba kama baba ama mtu ameacha laana ya, kabla hajazikwa fanya hicho kitu. Yani wanaamini hivyo, na ati hiyo ndio ya kuondoa hiyo laana. Let me tell you, sisemi ya kwamba tusitunze vitu, sisemi ya kwamba tusinunue vitu, sisemi ya kwamba ati tuharibu vitu, lakini si vyema tena mtu anakufa kiumaskini akiwa na kitu na anakataa kutumia ati kwa sababu ya kesho watoto sijui watakuwa namna gani. Let me ask you, kwa nini unafuga watoto kwa bidii yako tu? Si wafundishe kuwa na bidii hata wenyewe wafanye kitu. Kwa hivyo mambo yale ambayo yanatusumbua ya watoto na mambo kama hayo sio permanent.
Ni vizuri kuwa na watoto. Ukizeeka, ukikosa nguvu, watakuangalia, watakuzalia wajukuu, utakuja kucheza nao na mambo kama hayo.
True.
Lakini kama jambo haliwezekani, haliwezekani, I mean, hebu tuamini ya kwamba kweli haliwezekani, but we can sit down, tunaweza ongea na tutafute suluhisho. Na jana ndio nikasema kuna mambo matatu watu wanaweza tumia, na nilisema number one ni mambo ya adoption.
Watu wanaelewa namba tatu.
Mnaweza kuagree. Kwa sababu gani? Kuna watoto kweli mtu anazana, maybe alikuwa kweli kabisa hana uweza, ama kulingana na mazingira ile ako nayo, na anatupa yule mtoto, na mtoto anaokotwa, anapelekwa katika inaitwa namna gani, children home na mambo ya namna hiyo.
True.
Unaweza kwenda mahali pale na ufuate the process ile ambaye inahitajika na muagree na mke wako ama mume wako ya kwamba hili jambo tutalifanya, but lazima katika saikolojia yetu tujue ya kwamba ni kana kwamba huyu mtoto ni wetu. Let me tell you, ukikaa na mtu hata katika friendship, unaweza kaa na mtu mmezoeana kiasi ya kwamba hata kama hamukuzaliwa pamoja, ana behave as your brother, ana behave as your sister kulingana na muda ule ambaye umekaa.
Bishop, kuna swali utajibu tukikuja. Kuna mtu amekuuliza akasema, hauoni kama huyo mtoto ama hao watoto watakuja kutafuta baba zao?
Haya, ehe.
Tutakuja kwa swali lako. Daktari, naona umekuja, nataka uanze na issue ya compatibility ya couples, alafu utatuelezea zile vitu ambazo ulikuwa unatueleza. Ulikuwa unazungumzia swala la causes of some kutozaa.
Yes, sir.
Endelea tu,
Okay. Sorry for the mishap.
ni network tu tunaelewa.
Okay. So in female kuna several causes zinaweza fanya asijifungue. One ni ovulation disorders. The second one inaweza kuwa fallopian tube disorders, uterine problem, and also tunaweza sema age. So for ovulation kuna several disorders under ovulation. Eh? One ni polycystic ovarian syndrome.
Na utatusaidia language kudigest kidogo.
Okay. In kwa fallopian, I hope kila mtu anaelewa fallopian tube. Eh?
Yeah.
Okay.
This is where fertilization takes place before implantation, before mtoto aende kwa womb.
Okay.
So hapo kukiwa na cyst italeta issue na mtoto kuzaliwa.
Okay.
Alafu pia kuna premature ovulation. Ile kuna ile time yenye ina take for hiyo zile mayai, the eggs ya mama ikuwe ready ndio ikuwe inaweza kuwa fertilized wakati wakifanya.
Okay.
Unanipata?
Tuko sawa tu kabisa.
Kabisa.
So if the lady has premature ovulation, of course hiyo ita lead to the problem. Alafu kuna irregular ama absence of periods, hiyo ni menstruation, na pia hormonal imbalance. In the fallopian tube kuna shida na blockage ama damaged fallopian tube.
Okay.
Then we have endometriosis.
Okay, I think tutakuja kwako kidogo. Bishop atakuja akuulize swali moja. Wacha tuendelee na hapo. Bishop, kuna mtu amekuuliza. Na Kerry, tuulize Kerry Edwin, karibu sana. Thank you for liking. Sijui kama uko na swali Mr. Edwin, huyu ni patron wetu kama vijana huku nje.
So welcome, welcome. Kama una swali tuandikie hapo, unaweza join pia uchangie. Napenda pia conversation zako. Kuna mtu alikuwa amekuuliza swali hapa. Ni sawa tumekubaliana, lakini hiyo ni between me and my partner. What will happen ya kwamba of course mimi nime experience such things, unapata mtoto amefikisha 18 na ameanza kuuliza kwa nini wewe unaimba kama ule baba wa pale na baba yako si mwimbaji. So of course kuna level between me and my partner, but kuna place itafika afike 18 years, ah? Akifika 18 hauoni kama atatafuta baba yake na itakuwa shida.
Swali na lile nami nitauliza, atakuwa ameambiwa na nani? Kwa hivyo basi, kama atajua ni hivyo, kati yenu nyinyi wawili kuna mtu ambaye sio faithful, kwa sababu katika in every vow lazima muwe na uaminifu na mkubaliane haya mambo tutaenda nayo kaburini. Kwa hivyo yule mtoto hakuna wakati ambaye atajua yeye si wa kuzaliwa mahali pale.
True.
Yes.
Kerry Edwin anakuuliza na sijui unauliza, sijui kama hiyo swali tutachangia wote, daktari, tutaanza na wewe. Kerry Edwin anauliza, what happens to compatibility if it is the other way of not being in a formal marriage? Sijui kama tumeelewa hiyo swali vizuri. What happens to compatibility if it is the other way or not being informal? Nafikiria sijui kama nimeelewa hiyo swali vizuri. Compatibility because na unapozungumza hapo daktari, kuna masomo mlikuwa mnatufundisha ya rhesus factors, ya rhesus factor ya kwamba mimi nikizaa na huyu mtu, mtoto wa kwanza ata survive but watoto wengine wote huenda watakufa. Kerry, karibu.
Okay, I think Kelly alikuwa anataka kumaanisha hiyo ya incompatibility complex. So it's good by that before marriage tupime hiyo the rhesus factor. But that does not mean that hatutaishi na yeye kwa sababu she's negative and positive. Of course kuna huyo wa kwanza ata survive then, but wenye wanafuata watakuwa na problem, maybe watapass, lakini there is a drug ya kuzuia hiyo, so that is not a problem.
Oh, that's the thing tulikuwa tunaongea na Bishop jana, akasema ukizaa na mtu ambaye rhesus factor zenyu is positive negative, mtoto wa kwanza ana survive but the rest watakufa. So umesema remedy iko kama ya kufanya huyo hao watoto wengine wa survive.
Okay, if I may explain what happens in a bit. The first child ata survive kwa sababu the rhesus factors ya huyu ni negative, ya mama ikiwa negative, those are antibodies. Hizo ndizo zina protect mama, the negative and the positive, hizo ni antibodies. So mama akiwa na negative, mtoto wa kwanza akizaliwa atakuwa na both positive na negative kwa sababu mzee ako na positive.
Okay. Thank you, thank you, thank you. Wacha nikuruhusu pia ukunywe maji kidogo. Mr. Kelly, endelea tu kidogo.
Wakati cord inakatwa, hapo ndio kunakuwa na interaction. Then mwili wa mama una regain a memory ya kwamba kuna hii positive kutoka kwa baba. So in case it happens again, apate mimba alafu ajifungue, ile memory yenye aligain at first place itafight huyu mtoto now the second one na atakufa. But there is
Tunakusikia though network ni kama inapotea.
this drug.
Okay.
Okay, there is this drug yenye akishajua anadungwa mama ya kuzuia reaction is take place.
Wakati ako pregnant.
Wakati ako pregnant and pia ile wakati anajifungua. Yes.
Okay, wacha tukuruhusu ukunywe maji kidogo. Naona network saa hii iko safi kabisa. Mr. Kelly Edwin, naona una swali, karibu sana.
Unaweza unmute mic alafu ndio Bishop atujibu hii swali ndio tumruhusu pia afanye mambo mengine. Mr. Edwin, karibu.
Asante.
Okay. Leo tunazungumza issue ya childless marriage. Aha.
Nimefurahi kuona askofu.
Okay.
Swali langu ilikuwa
Okay.
umeenda umechukua mbegu.
Kwa rafiki yako sasa.
You're not married.
Okay.
You're not married, lakini umeenda umepewa ile yenye alikuwa anasema. There's something he was trying to say. Eh?
Aha.
My question was incompatibility. Umeenda umechukua mbegu hujui ni ya nani.
Aha.
Hata huyo mwenye amekupea sijui ni nani.
Okay.
Huyo mtoto akikuwa mkubwa si atakuwa tu stubborn.
By the way, atatujibu hapo, ako hapa.
Haya.
Bishop, jibu Mr. Kerry Patron hapa.
Thank you so much. Kijana yangu huyo ni rafiki yangu sana sana sana, na ni wale ninahesabu kama my true sons kwa njia nyingi. Hebu niseme ya kwamba when we talk about stubbornness, inaweza hata wale watoto ambaye mumezaa na mke na mume wanaweza kuwa, na nimeshuhudia ya kwamba mumeenda na mumeadopt mtoto na hawa watoto yani huwezi kutofautisha, hata kama baadaye watakuja kujua ukweli wa mambo wakati ambaye hawawezi kuwa hawatakuwa hearted, yani wanaelewa mambo yani inakuwa namna gani, hawataudhika. But hakumaanishi ya kwamba ile nilisema kwa sababu ninaona mahali mnataka kuandama ni namba 3 kuomba mbegu.
Tunataka hapo, tunataka hapo sana.
Nilisema haya ndiyo mambo yale ambayo tunaongea into bracket, yani maana yake hatujayafungua ya kwamba ati lazima hiyo itumiwe. Hii ilikuwa ushauri na tukatoka katika traditions zetu pale ziko namna gani, na kwa sababu tumepata mgeni, tuko na mchungaji ambaye ni kijana yangu, ninampenda, hebu hata naye nimkaribishe kwa haya maongeo, na nitangulia kusema vile nilisema mwanzo ya kwamba katika the multitude ya counselors hekima inapatikana, na tunajaribu hata kama ni neno moja litakuja lizae kitu ambacho kinaweza eleweka, tutafurahia.
True. Achangie pia.
Kwa hivyo tunaongea kitu kinaitwa reality ya maisha, na katika reality ya maisha kijana ameoa na huyu msichana basi ameoleka kwa huyu kijana, lakini unakuta after one month, yani 4 months, mama anaingia mahali pale na anauliza kijana yake, "Hey, kwani kunaendaje? Sioni mabadiliko." Na fujo inaanzaga namna hiyo. Mwaka ukiisha, naye baba anajiingiza mahali pale, anaita kijana, kwani kunaendelea namna gani? Na unasikia ndugu zake, dada zake wakianza kusema, "Ndugu yetu alioa nyombo" na mambo kama hayo.
True.
Na nilitangulia kusema ya kwamba upendo hauna condition. I cannot put in a condition ya kwamba kama ninakuoa lakini kama hautazaa nitakufukuza. Huo sio upendo, kwa sababu sasa wewe uko na haja tu na watoto, hauna haja na mke. Na wengine ni wale wanasema ya kwamba nitaoleka na wewe, lakini kama hautakuwa na mali mimi naweza kuacha wewe. Yaani huyo anaoleka kwa sababu ya mali, yani kwa njia ingine anaolewa na mali na mambo kama hayo. Lakini tukakuja mahali hapa, kama maybe atakuwa permanently barren, hebu nitumie hilo neno ili tufunguane, na isemekane ya kwamba kabisa kabisa hatazaa na problem. Hebu kwanza niirudishe upande ule ya kwamba mwanaume ndiye the cause, hana mbegu ndani yake.
True.
Kwa sababu tulisema mama ana mayai, mume ana mbegu. Tukute ya kwamba mzee yani huyu mume ndiye hana mbegu. Tukaulizana, kuna solution yeyote?
Na hii si mambo ya imani. Na sitaki kuongea as if ninahubiri. Nataka tuongee the reality. Possibility ni gani ya kufanya hawa watu yani wakae na maisha mazuri. Tukasema ya kwamba number one, tunaweza kuadopt mtoto ama watoto. Number two, tunaweza kuwa na ile tunasema strong vow ya kwamba tutaishi hivyo bila mtoto, bila nini, lakini tunaendelea. And number three, hapa ndio sasa shida ilitokea kusema ya kwamba je, kuna uwezekano mkae na muongee, mke wako aende atafute rafiki, yule rafiki amzalie, amzalishe, na ifike pale ya kwamba mimi nilikuja kuomba mbegu kwako, hakuna uhusiano mwingine, na ni kitu mlikaa chini na mume wako, mumeongea, mumepatana, na imewahi kutokea hivyo. Nilisema ya kwamba nina bana, siwezi kusema ni sehemu gani katika Kenya. Na je, tukifika hapo itakuwaje? Sasa hebu tusikie maoni ya mchungaji.
True.
Yeah.
Karibu.
Jitambulishe jina na kisha upeane ushauri. Ni ushauri,
Na hapo penye anaguza sana useme unaweza kubali hii mambo ya kuenda kunini, unajua, karibu.
si mambo ya imani.
Asanti. Nashukuru sana. Majina yangu naitwa Pastor Chege Ben na nimeshukuru sana kwa kunikaribisha kwa huu mjadala. Nimepata kama umewaka moto.
Yeah.
Hata maswali nayo pia yanasimama ikijaribu kujitetea. Nikijibu hilo swali, hata kama sitajibu na ili mwenye msikilizaji wetu aweze ati kuridhika kabisa, najua kuna mambo ambao atajifunza. Watu wamewahi fikia hali kama ile, na Bishop ameguza akasema hataki kuongea kana kwamba ni kuhubiri, ni mashauri ya kimaisha. But then nayo kioo kizuri cha kujiangalia kama watu ambao wako katika kuamini mambo na wokovu, tuna mambo kadhaa ambayo tunaweza angalia. Tuangalie mtu kama Ibrahimu. Haya mambo si mageni kwa sababu iliwapata. Na wakati miaka ilisonga, bibi ya Ibrahimu Sara hata ndiye anamwambia aombe mbegu.
Yeye anangoja tu. True.
Yeah.
Na katika ile hali tunaona ya kuwa Ibrahimu akatii Sara, isipokuwa wakati waliendelea na Sara akabarikiwa na Isaka, pia wakaanza madharau ya huyu mtoto. So niseme hivi, hatuwezi fungua huo mlango kwa sababu huu uamuzi unakuanga ni watu wawili ambao wako katika mapatano, ili kwamba kusiwe na bishop alisema ama pastor alisema mahali
Exactly.
Ni yeye.
alifungua hiyo mlango. Hiyo ni mapatano yenu na maisha yenu, kwa sababu kuna watu hata wakinunua mtoto, wakiadopt mtoto, hawezi jua waliadopt.
Kweli kabisa.
Unapata wamemlea vizuri na wenyewe wako katika makubaliano. Then Bishop kuna mahali ameguza akasema mnaweza kubaliana muendelee kuishi hivyo mpaka mwisho, so bila kulaumiana. Niseme hii hakuna mtu mwingine watatu anafaa kuingia mahali pale.
True.
Exactly.
Ni kwa sababu wakati unaoa mtu hauoningi mtoto, unaonanga huyo mtu mwenye wewe unaoa. So huoningi mali, unaonanga huyo mtu mwenye unaoa, hata hujuingi kwao. Kwao hata kama juu ya mlima ama juu ya mti unakujanga kujua baadaye.
Yeah.
True.
So niseme ya kwamba kitu ya kwanza ni upendo. Nimekupenda, so ikue isikue, bado maisha yetu ya upendo itaendelea katika maamuzi yetu ambao tutaamua.
Sure. Itaendelea. Kweli. Kweli.
Mimi hao ndio mashauri yangu, Bishop.
Wonderful.
Na asante by the way, umepeana maoni mazuri na Patron Edwin, kuna swali hapa ambalo nafikiria ni lako. Pastor Chege Ben amezungumzia swala muhimu akasema in future huenda mkapata watoto, na Bishop pia ulichangia ukasema mulisha adopt. So nataka uzungumzie swala la ikiwa tutaruhusu watu kuadopt mtoto ama watafute mbegu na ukweli ipatikane, Ikiwa kuna mtoto atakuja kupatikana sasa kama Isaac, jinsi ambavyo Pastor Chege Ben amesema, sasa hao watoto tutawabalance aje? Kuna mtoto uliadopt ama watoto uliadopt, but sasa Mungu amekufungua, ni wewe haukuwa mpole, tutahandle hiyo issue aje?
Personally, I think it will bring a lot of kuna vitu ile ni natural tu, lazima tu ifanyike, hata tujaribu aje. Wewe unaweza kuwa uko na roho mzuri kama mzee, lakini mama akishapata yake, ile yake amejizalia, anaanza kuignore ile yenye ile ya adoption. So the things hiyo tu mi naona tu maybe hiyo sasa askofu tu ni maombi tu, tutaenda kwake aombe, kwa sababu wewe umeshazaa mtoto, umekaa na adopted na ulimpenda sana. Sometimes ladies change, ladies change every day. A lady can change in a day. Tunaambiagwa standard says she can change 100 times. So mi naona tu the only solution we have ni kuomba tu Mungu akishakupea mtoto wako biological, Mungu asaidie tu at least ubakishe love kidogo kwa ule mwingine. Lakini men hawana shida. Men we can adapt na tuzae wengine 20.
Na ukimjengea nyumba mbali na wewe kama venye Ishmael alifanywa, umpeleke maybe aishi Nairobi, wewe uishi Bungoma.
Men,
Is that an option?
For a man, you see now you are, that is a man. But the mother,
True. Daktari, ndio niruhusu Bishop pia azungumzie hiyo swala, ajibu hii swali ya mtoto ukizaa sasa wako na uko na adopted. Daktari, kuna issue kama hiyo mnapatananga nao ya kwamba mtu hazai but after a certain period anapata kuzaa, maybe hiyo shida inaisha naturally ama kitu inafanyika tu?
Yes, it happens.
Okay.
And vile umesema kumpeleka Nairobi na niko Nakuru is a solution. Kwa sababu wao kukaa hapo hivyo, of course blood is thicker than water at the end of the day, and in the back of your mind unajua huyu ni wa kuadopt, huyu ni wangu.
True.
You will tend to love wako more, kushift your love. Yeah, but again it depends na person to person, because we can see, for example, our president, yeah, ana watoto wenye ameadopt na wanaishi the same house.
Bora uwe na pesa.
So not really, it's love.
Okay, but like,
You see, if you decided ile wakati ulikuwa una adopt haukuwa na mtoto and ukachukua huyo mtoto uliadopt kama mtoto wako, alafu ukakuja ukapata wako,
Okay.
that does not mean yule ulikuwa umeadopt alikuwa wako initially, yeah? But umekuja ukapata wako biological. So you should not shift the love. But
Okay, true.
if unaona ni ngumu, ni hivyo.
Okay, ndakuja kwako tena ndio Bishop ajibu hii swali. Kuna vita inakuja kati ya watoto wa nini, but kuna swali moja lako hapo. Pastor Chege Ben amesema ya kwamba tunafaa kungoja na sisi wenyewe kuelewana. So medically ni time gani ndefu sana yenye mshaipata mtu mwenye amengoja, like how many years tuone ni sisi tunakimbia ama still tunaweza wait scientifically? Kuna mama mgani ashaipata maybe after how long maybe mtoto?
Just recent, umeona our governor, the governor of the county I am in Nakuru, she is 51.
Okay.
Na hata mimi na wewe tunajua amekuwa maternity leave.
Okay.
So God's time, sometimes kuna vitu zenye science cannot explain.
So Bishop anatukimbiza tukatafute mbegu.
Very good. Very good.
Okay. Tulia, tulia tu kitu.
Not really.
Okay, tulia kitu. Ni tunajaribu kutafuta suluhisho in all means possible. Because now venye pastor ametuambia hapa mtu anaweza kimbia na miaka 2 na kuna mwenye amengoja for 15 years. So for ngoja tu kidogo Bishop atusaidie hapa kidogo. Bishop, vita kati ya sasa Ishmael na Isaac tumeipata because umepata mtoto wako naturally.
Okay.
Tutahandle aje hizo issue?
Mambo mengine hebu tuyachukue exactly iko namna gani, na niseme ya kwamba Hata wale watoto ambaye hawako katika mambo ya adoption wanapiganaga, wanauana, wanaachana, yani kuna furugu.
Okay. Mhm. True. Mhm. Aha.
Kwa hivyo hatuwezi kuja kusema mambo ya adoption.
Mr. Chege Kiheo, unaweza tumutia mic kidogo tu. Karibu, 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 but mute mic kidogo.
Yeah. Na uambie Chege Kiheo nitamkaribisha hapa hata yeye tutoe mawaidha naye.
Salimia Bishop kwanza alafu mute mic. Ha? Mr. Chege.
Okay.
Endelea, endelea. Umesema watoto wanapigana.
Okay. Nataka kuongea mambo ya kitu kinaitwa adoption.
Mhm.
Si lazima tuadopti mtoto kwa sababu hatuna.
Mhm.
Hiki ni kitendo cha, yani ile tunasema ni compassionate act.
Mhm.
Yani kitendo cha ufadhili na upendo.
Mhm.
Yani roho yako haina amani ukiona mtu mwingine akiteseka.
Mhm. True.
And because hauwezi mambo yote, unafanya mahali unaweza.
True.
Unaweza kuwa na watoto watatu na mkubaliane na mama ya kwamba
Mhm.
hebu tuende tuchukue mtoto mmoja ambaye hana baba hana mama, aliachwa tu hivyo, na awe wetu, na tutamlea akiwa mtoto wetu.
Mhm. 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 Right. Mhm.
Kuna mambo ambayo hatuwezi changia sana, kwa sababu furugu haitatokea kwa sababu mumeadopt mtoto, kwa sababu hata wenu kuna wale hawawezi kaa kikao kimoja, na kuna wale ambaye ni mumewa adopt
Mhm. Mhm. That's true. Mhm.
na wanawapa amani, yani mpaka unasikia ya kwamba yani umefurahia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hii ni njia moja tu ya kutaka kutuliza mawazo ya binadamu ya kawaida ya kwamba sitaki kufa kama sijalea mtoto. Are you getting me? Na hapo ndipo nilisema ya kwamba mambo haya mawili ni ya kufikiria kwa hali ya juu sana. Number one, tukiadopti huyu mtoto na finally, kwa sababu mnaendelea na mambo yenu ya ndoa, na labda Mungu tu afanye muujiza, hata akiwa na 60 apate mtoto wake.
Okay.
Je, atapenda huyu mtoto wake zaidi ama yani atatega huyu mwingine? Let me tell you, kile kitu unaweza fanyia mtoto wa hata wa jirani, ama kwa sababu ya mtoto wako unakuwa kiburi sana, unakuwa na yani na mambo ambaye si mazuri kwa watoto wengine, hayo mambo yanaweza rudia watoto wako.
True.
Kwa hivyo tunapofanya mambo tusifanye kwa sababu ya leo, tufanye kwa sababu ya kesho. Na wakati umechukua mtoto ambaye ni yatima, yani alizaliwa na akatupwa na hata hatujui ni nani, mchukue damu yake, hata usitake kujua ni ya nani, iwe ya Masai, iwe ya Kikuyu, iwe Mjaluo, iwe ya Mturukana, iwe nani, atabadilishwa na damu yake, kwa sababu damu ya mtu inazidi kukomaa kulingana na yale maneno ananenewa.
True. True. Bishop, naambiwa kuna mahali unatakana kufanya 1 2 1 2, na daktari pia nafikiria your time imefika ya pia kuatendia wengine.
Yeah.
Nataka unaweza tuguzia tu some remedy. Jana Bishop umesikia ametupea tatu. Sijui na sijui tukaribishe Chege Kiheo pia ata unmute pia pale. Tusalimie pia. Daktari, tofauti na kuadopt, tofauti na kuomba mbegu,
Yes, sir. Yes.
mimi nilikuwa na prefer tufanye test tube baby, ndio huyu jamaa nikimuona kwangu hata akikuja kutembea hainiumi, lakini unaona test tube baby inaweza kuwa more safe. Huyu jamaa unaonaje, daktari? Ndio, give us some remedy alafu tukuruhusu maybe kama umeshikika tunaweza kuallow, alafu tufanye like 5 minutes tumalizie.
Okay.
Aha.
Fine. If the problem is there, most of the time huwa ni permanent.
Okay.
So ile yenye nyinyi wawili mkiachwa peke yenu hamtakuwa na solution if there is that problem.
Okay. Aha.
But now lazima mjue shida ni nani, ni mama ama ni kijana.
Mhm. Aha.
There is, I think nime DM, kuna ile surrogacy ile yenye you can allow another female carry pregnancy for you.
Okay. Hapo sema sana. Aha.
Mtoto anakuwa wenyu.
Okay. Kama shida ni nani hapo sasa? Mwanaume, mwanamke?
Kama shida ni the lady.
Okay.
Sawa.
Okay.
Again,
Aha.
kama shida ni mwanaume, kuna zile sperm donation ziko zinakuwa introduced kwa this lady.
Wako sasa.
Yes.
Okay.
Anabeba mimba, anajifungua na mnaendelea na mtoto. 'Cause at the end of the day, if the man is the problem, hatapata mtoto.
Aha.
So allowing that unaenda unanunua mbegu bila hata kujua ni ya nani, to avoid ile, kwa sababu unajua saa zingine ukiambia the lady sasa sasa ni bibi yangu, nimchukue nimwambie Kelly ndiye ata provide mbegu, unaona hiyo risk
Bwana, nikiwaona pamoja itaniuma bwana, hiyo kitu siwezi kubali. Afadhali hiyo yenye sijui. Alafu daktari, kwa sababu naona time yetu ni kama hata ishaisha.
Yes.
Kuna time Bishop alikuwa ametuomba tutafanya sexless marriage, ile marriage without sex because of some issues. Tutafika pale. Kuna time tulikuwa tunazungumza na wakatuambia kwamba ukikosa ku have sex for some times utapata prostate cancer. Now because hiyo topic tutakutafuta tuzungumze. Kuna shida ya mtu kukaa bila kuzaa. Kuna issue any now scientifically, mimi nisipozaa for the rest of my life, because tuna hii issue imekuwa pressure sana, nisipozaa for the rest of my life ama mke wangu asipozaa for the rest of life, medically kuna issue itamuaffect yeye, kuna issue?
Okay, not really, kwa sababu you see, like menstruation itself, hiyo inamaanisha hiyo mayai haikuwa fertilized, inatoka.
Aha. Aha. Aha.
So for ladies, no problem.
Na, aha.
For a man,
Okay.
zile mbegu, the sperms, hizo hukaa hapo hivyo, they are there up to, you see, like a man can produce even at 90.
Aha. Aha. Naona wana maswali hapa, ndio na kukimbiza juu ya time yetu, tutakuja hata kama ni part 3, lazima hii mambo ikuwe solved. Before Bishop akuulize swali ya mwisho, tukualau ufanye pia 1 2 1 2. Naona Kerry, our patron pale ana swali, sijui kama una swali kwa daktari ndio tumruhusu kama atatoka, tukue tumesort some nini.
Ah, nilikuwa nasema rejected, alisema nipeane mbegu yangu.
Ukakata. Bishop, una swali kwa daktari?
Hebu niseme hivi, kile tunaongea, it is not a personal issue.
Aha. Aha. Aha.
Tunajaribu kuleta watu wote pamoja na tujue ya kwamba hata kama mimi sina shida, kuna watu wako na shida.
Aha.
Kwa hivyo hatuwezi kusema ya kwamba mimi nimekataa ama mimi, ni maoni tunajaribu kuleta.
Aha. Aha.
Kukiwa na jambo la namna hii, what can we do?
Tufanye aje? Hebu Pastor Chege Ben amesema haya mambo ni ya watu wawili. Kuna kijana maybe kwa kanisa lako ambalo pengine hana uwezo wa kuzaa, ni imeproviwa he is totally unable. Unge advise afanye nini? Tofauti na kumngoja Bwana. I understand you are a man of faith, eh? Tofauti na kungoja Bwana, because we are deleting this issue na watu wana opt kujificha ficha. So instead ameamua mimi ni Mkristo, nataka kufanya mambo wazi. Ungemadvise afanye nini?
Okay. Hilo ni swali ambalo ni ngumu kidogo.
Aha.
Kuna mahali daktari ameguza akasema issues zingine mnaweza kuwa nyinyi hamuziwezi, so inabidi mtu mwingine watatu ama wanne anaingilia ili kwamba hii shida isikue at least imesonga sana.
Aha. True.
Hata kama haya mambo tumeachia watu wawili, wanaweza shindwa na then wanaweza kutafuta mtu ambao ana advice. Ni kwa sababu sisi tumeenda viwango tofauti.
Kabisa.
Yeah.
Hebu tukaribishe Chege Kiheo. Hebu uliza swali, sijui kama una swali kindly. Mr. Chege. Mr. Chege, sijui kama network iko sawa ama ume. Haya, ukiwa ready tu tuambie, tuta nini, nafikiria network yako hatupatani.
Halo.
Okay, karibu sana.
Halo.
Tunakupata.
Mm.
Leo tunazungumzia masuala na childless marriage, ndoa bila watoto.
Okay.
Una swali kwa Bishop? Amekusalimia, hebu ongea na Bishop.
Halo, hamjambo.
Hi, hi, hi to you.
Hata mimi niko na maoni kidogo.
Yes.
Kwanza kuhusu hiyo jambo imekuwa changamoto kama vile Bishop amesema, sio kwa mtu mmoja bali kwa community.
Okay. Okay, true.
Kuna yenye amesema ati juu ya kwenda pengine
Sema tu, sema tu.
mtu anapewa mbegu kwa mtu ambaye pengine kwa mtu ambaye hujui ama haujui ilitoka wapi.
Okay.
Na baadaye kunakuja kunazaliwa mtu ambaye haeleweki. Mimi naona kwangu kama mtu anataka kuadapt, kama ataadapt mtoto, aadapt kutoka pahali anajua. Kama ni mbegu, atafute mbegu ambazo anajua, asije akaleta shida katika familia yake akitafuta mbegu.
Okay. Na kuna mtu anakuuliza, okay. Kuna mtu anakuuliza swali ya kwamba hauoni kama baba ya mtoto atakujia mtoto. Hiyo kesi tutasolve aje?
Pesa.
Okay.
Nafikiria mjibu hiyo swali. Aha, naona time yetu already imeshaisha.
Sasa hebu nijaribu kusema hivi, na hivyo sasa maybe ndio tufunge kipindi, lakini ningepropose tutafute wazee, tukuje hata wamama, tukiwa yani team tujadili, yani tunatoa maoni ya kawaida, sio mahubiri na sio imani. Tunatoa maoni ya kawaida because hata wale maybe wamefungwa na cultures and whatever, tunataka wafaidike.
Okay. True.
Let me tell you, kuomba mbegu, wewe unasema ya kwamba hautavumilia ukiona yule mjamaa. Unajua ni kwa sababu ya kisaikolojia. Hata ile mbegu ambayo ni ya umeita test tube Yeah.
Inaitwa test tube baby ama sperm donation.
Unajua tayari itakuwa ikikusumbua kwa kichwa, kwa sababu utakuwa ukiangalia unasema mimi nilishindwa kufanya, yani unaona your weakness and also it can torment your psychology. Kwa hivyo mambo haya yote yanastahili kuongewa kwa undani in a very sober way, lakini hatusemi hii ndio njia ya kufuata.
True.
Ni maoni tunatafuta.
True. Wacha tumpe Pastor Chegebena amalize ndio tukuruhusu pia mfanye mambo ya one two. Your final word on childless marriage.
Yeah.
Kama utaambia watu wangojee Bwana pia tutakubali. Just 30 seconds ndio turuhusu tumalizie pale.
Mimi neno langu la mwisho ni kusema hivi, hata kama mimi ninagoma tu na maandiko. Biblia huwa inasema ya kuwa Bwana ni Bwana wa wajane. Yaani mtu akifiwa, mama hana watoto, yaani hana bwana, bwana ashakufa.
True.
Huyo ni bwana yake ni Mungu ndiye Bwana wa wajane. Na hili neno nilitumie tu hapa, mniruhusu kuwa mwenye anaweza kuwa na uhakika na ile maneno ni mjane. Ni kwa sababu mimi nikienda kumpa faraja, hata kama mimi ni mchungaji, anaweza shindwa, mimi nampa faraja na bado nitarudi kwa bibi yangu.
Yeah.
So mwenye anaweza sema na huo uhakika kuwa hivyo, hiyo ndivyo ilivyo, ni mjane.
True.
Nitumie neno hili Bishop. Hata kama tutatafuta kikao, ni vizuri pia kuwa na ushauri wa watu ambao wawili watatu ambao wamepitia yale maneno ama yale mambo.
True.
Ni kwa sababu wakielezea watu ambao wanapitia zile changamoto,
Oh yeah.
True.
watawaambia ya kuwa ni kweli inawezekana ukipita hii na ukipita hii.
True. Yeah.
Lakini mimi ukiniambia na
Hebu nikuulizie tu hapo hapo kidogo tu. Unaweza kuwa na dada kanisani.
Amekaa ako 30 years, 35, 38, anakaribia kule mwisho na ameokoka, yes, lakini haoleki. Je, ungemuadvise afanye namna gani?
Okay, ni dada mwenye hajaoleka.
Akae hivyo ama atafute mtoto? Ataacha nini, ataacha nini duniani?
Ama aolewe.
Nani atakayebeba jina lake? Ama jina lake litaingia kaburini, mwili wake ukiingizwa kaburini? Okay, hiyo sitarajii ujibu sasa hivi.
Nafikiria atajibu. Daktari, 30 second tumalizie, naona time yetu imeshaenda. Daktari, alafu tuende kwa our patron Kerry Edwin, Chege, Mr. Chege pale pia umake a conclusion. Tuanze na daktari, your final word, watu remedy, changanya hizo vitu zote pamoja. Tumeappreciate sana venye mumeweza kutusupport siku ya leo.
Okay. It's a problem yenye iko, so the first thing ni ku accept when it happens. Even the solution yenye utaseek, lazima kwanza ukuwe ume make up your mind. Alafu maybe I say kuna Chege Kiheo amesema maybe ati unapata ile anonymous donation, lazima ikuwe screened, lazima ikuwe fit, not just anyone. Yes.
Tutakutafuta, utatueleza hiyo. In case mtu anataka consultation, anaweza kupata aje?
Okay. Maybe I can give my number.
TikTok watafinya hiyo kitu. Kitu ndafanya, I will share it on YouTube. TikTok tukiweka hapa watafinya. So allow us tufike pale. Mr. Edwin, tutakutafuta, tumeappreciate sana venye umekam. Mr. Edwin, na ututafutie mzee mmoja wa mbuzi atueleze ni laana inakula watu ama ni nini. Mr. Edwin.
Mi nimefurahi sana kukuja hapa. I have been wanting to, leo nilikuwa nimeset my time, lazima niingie kwa askofu. So God bless you so much.
Juu ya mbegu. Asante.
Huyu ni kijana mzuri sana.
Sawa, Tumeshukuru.
Nampenda.
Mr. Chege. Mr. Chege Kiheo, sijui kama umeshatoka ama umeenda, tumalizie pale. So asanteni sana mpenzi mtazamaji, nafikiria wale ambao mnatufuatilia YouTube na Facebook Live, tumefikia mwisho wa topic hii na nafikiria ndio ni kama tunaanza, lakini itakuwa ni makosa nisipokukumbusha mambo na Smarter Bundle ambayo ni Airtel bundles ambazo with only 1000 shillings utakuwa unapewa 30 GB. Kwa hivyo kama unajiuliza tunatoa wapi internet ambayo inatuserve better, ingia kwenye mtandao wa Airtel, na Airtel tunasema ni home of the smartphone network. Ukiwa na only 1000 utakuwa unapewa 30 GB, 400 minutes across network, 100 minutes Airtel to Airtel unaweza kucommunicate, na pia ukiwithdraw pesa kwenye mtandao wa Airtel unarudishiwa zile ambazo tunasema ni transactional charges. Tumeshukuru sana Pastor Chege Ben, our bishop pale. Ingekuwa ni vizuri pia unatu invite pale Bishop, tume appreciate your time hata kama tumeikula sana.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Asante.
Asante.
God bless you.
Karo, ndio unakuja late, lakini next tutakuwa kuanzia saa 3 mpaka saa 4 tutakuwa tuna have a better life. So nafikiria tufikie pale.
Thank you.
One hour.
Ah, tumemaliza.
Hakuna.